Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu watazamaji wa Kishki TV na wanaotufuatilia kwa makini kabisa katika darasa yetu ya Riyadh Salihin, tunawakaribisha tena katika hadithi ya 63 ambayo kwenye mlango huu wa ukweli, mada ya ukweli ni hadithi namba 5. Imamu Nawawi ameiweka katika kitabu chake hichi, inasomeka kama ifuatavyo: An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ghaza nabiyyun min al-anbiya'i salawatullahi wa salamuhu alayhim faqala liqaumihi la yatba'ni rajulun malaka bud'a imra'atin wa huwa yuridu an yabniya biha wa lamma yabni biha wala ahadun bana buyutan wa lam yarfa suqufaha wala ahadun ishtara ghanaman aw khalifatin wa huwa yantadhiru awladaha faghaza fadana min alqarya salat al'asri aw qariban min dhalik faqala lishamsi innaki ma'muratun wa ana ma'muru allahumma ahbisha alayna fahubisat hatta fataha Allahu alayhi fajamaa alghanaima fajaat, yani nar, litaakulaha falam tat'amha faqal inna fikum ghululan falyubayi'ni min kulli qabilatin rajulu falazqat yadu rajulin biyadihi faqal fikum alghulul faltubayi'ni qabilatuk falazqat yadu rajulaini au thalatha biyadihi faqala fikum alghulul faja'u bira'sin mithli ra'si baqara min aldhahabi fawada'aha faja'at an-naru faakalatha falam tahilla alghana'imu li ahadin qablana thumma ahalla Allahu lana alghanaim falamma ra'a dha'fana wa ajzana faahallaha lana muttafaqun alayhi. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, bado tunaendelea na lile somo linalohusu ukweli. Ukweli katika kila kitu. Mtu anaweza akajiingiza katika jambo likafanyika, pengine likafanikiwa, kumbe maskini hakuwa mkweli. Sasa hili ni jambo la kuangaliwa kwa umakini. Allah tabaraka wa taala anajua siri zetu na dhahiri zetu, na kwamba mtu apambane atakavyoweza, ahakikishe kwamba anakuwa mkweli kati yake na Mungu wake kwa kila jambo ambalo analifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini awe mkweli hata kwa nafsi yake, kwa kile ambacho anafanya kwa ajili ya maslahi ya nafsi yake. Ni jambo baya mtu kuongopewa, ni jambo baya mtu kudanganywa, ni jambo baya mtu kulaghaiwa, lakini baya zaidi mtu kujidanganya mwenyewe. Kwa hivyo kwenye hadithi hii, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokewa kwa mlolongo wa mtu hadi mtu, mtu hadi mtu, shekhe hadi shekhe, mpaka ikafikia kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu qal, amesema Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ghaza nabiyun min al-anbiya, alipigana vita mtume fulani, hakutaka kumtaja jina hapa. Ghaza nabiyun, alipigana vita mmoja wa mitume, min al-anbiya, katika mitume, salawatullahi wasalamuhu alayhi, rehma na amani za Mwenyezi Mungu juu ya mitume. Faqal, huyo mtume huyo akasema, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatusimulia yaliyojiri kwa mitume kabla yake yeye, anatuhadithia tukio linalohusu dhana nzima ya ukweli, tukio ambalo linahusiana na mtume katika mitume kabla yake yeye. Anasema ghaza nabiyun, kuna mtume huyo mmojawapo, minal anbiya, miongoni mwa mitume, salawatullahi wasalamuhu alaihim, alipigana vita. Faqala liqaumihi, lakini alisema kuwaambia watu wake kabla hawajaingia kwenye uwanja wa mapambano, akitaka watu wa kweli ndio washiriki vita, watu watakaoingia wakiwa wana nia khalis kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio wana malengo yao mengine, lakini wanajificha ficha kwenye uwanja wa jihadi. Faqala liqaumihi, akasema kuambia watu wake, la yatba'ni, asinifuate mtu, la yatba'ni, asinifuate mimi, rajulun, mtu ambaye kwamba malaka bud'a mra'atin wa huwa yuridu an yabniya biha wa lamma yabni biha. La yatba'ni, asinifuate mimi, rajulun, mtu ambaye kwamba malaka bud'a mraa, amemiliki tupu ya mwanamke. Ankusudia hapa ameoa, ana mwali wake, ana mkewe, ana kipenzi chake. Wa huwa yuridu an yabniya biha, na anataka akutane kimwili na huyo mkewe. Walamma yabni biha, na bado hajakutana naye, kaoa hajakutana na mkewe. Mtu aina hii asinifuate. Najua huko kwenye uwanja wa mapambano akili zake zote, hisia zake zote, kufikiri kwake kote kutakuwa kumemili na kumeegama kwenye muda gani atakutana na mkewe. Ndio akasema huyo nabii miongoni mwa manabii na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatuhadithia hilo tukio. Huyu bwana amesema, la yatba'ni, asinifuate mimi, rajulun, mtu ambaye malaka bud'a mra'atin, amemiliki tupu ya mke, tupu ya mwanamke, manake kaoa sasa hivi. Wa huwa, na huyu bwana huyu muoaji, yuridu, anataka hivi sasa, an yabnia biha, akutane kimwili na mkewe. Kaoa, ana haja ya kukutana kimwili na mkewe. Walamma yabni biha, lakini bado hajakutana naye. Mtu wa aina hii la yatbani, asinifuate. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza hilo katika uwanja wa ukweli wa mambo. Huyo atakuwa si mkweli katika jihadi yake, atakuwa si mkweli katika mapambano yake, na kama si mkweli anaweza kusababishia madhara katika mapambano. La yatba'ni rajulun, asinifuate mtu, malaka bud'a mra'atin, amemiliki tupu ya mwanamke, ndio kaoa.
Ashapata mtu wake wa kufanya naye starehe za kimwili. Wa huwa yuridu, naye bado anataka, an yabnia biha, akutane naye kimwili. Walamma yabni biha, na bado hilo halijafanyika, kaoa tu, hajamgusa kwa lolote. Mtu kama huyu asinifuate katika uwanja wa mapambano, kwani ukweli wake unaweza ukawa ni mdogo. Haya ndiyo aliyoyasema huyo mmoja wa mitume kabla Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuhadithia aliyoyasema huyo mtume. Anaendelea kuorodhesha watu ambao hakutaka wamfuate. Wala ahadun, wala asinifuate mtu yeyote, bana buyutan, amejenga nyumba, walam yarfa suqufaha, kajenga nyumba zake mwenyewe, ana malengo yake. Walam yarfa suqufaha, bado hajazinyanyua sakfu wala vipaa. Ndio kwanza ana mhemko wake wa kujenga maisha, kajenga majumba au nyumba yenye vyumba kadhaa, lakini bado hajanyanyua suqufaha, sakafu zake au sakafu yake. Huyu naye kuacha nyumba yake ishapigwa paa lakini haijaezekwa, ishafikia linta, ndo anajipanga panga ili ahamie nyumbani kwake. Huyu pia akenda huko atatusumbua, kwa sababu akili zake zote zitakuwa haziko pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhadithia hilo kuhusu mtume aliyekuwa kabla yake. Wala ahadun, wala asinifuate yeyote yule, bana buyutan, alijenga nyumba, inawezekana zaidi ya moja au nyumba kubwa yenye vyumba vinavyojitegemea kama mkusanyiko wa majumba. Aliojenga nyumba, walam yarfa suqufaha, bado hajanyanyua sakfu zake, paa zake bado. Wala ahadun, wala asinifuate mtu yeyote, ishtara ghanaman, aliyenunua mbuzi au kondoo, au khalifatin, au amenunua ngamia wenye mimba hawajazaa bado. Wa huwa yantadhiru auladaha, naye anasubiri. Amenunua mbuzi, kondoo au khalifatin au ngamia ambao wana mimba, anasubiri wazae. Wa huwa yantadhiru auladaha, naye anasubiria watoto wazaliwe. Huyu pia asinifuate, sababu akinifuata atakuwa hayuko hadhir katika jambo lile ambalo tunaliendea la kupambana. Ndugu mtazamaji wa Afrika TV, ningependa nirudie hapo ili uunganishe haya maneno. Mtume wa Mwenyezi Mungu anatuhadithia juu ya mtume miongoni mwa mitume waliopita kabla. Anasema ghaza nabiyun, ghaza alikwenda kupigana vita, nabiyun minal anbiya, mtume miongoni mwa mitume, salawatullahi wasalamuhu alaihim, amani za Allah subhanahu wa ta'ala na rehma zake ziwafikie. Faqala liqaumihi, huyo mtume huyo akasema kuwaambia watu wake ambao wako tayari kushiriki kwenda mapambanoni, aliwaambia la yatbani, asinifuate mtu, staki, rajulun, mtu ambaye malaka bud'a mraatin, amemiliki sasa hivi miliki, malaka amemiliki bud'a mraatin, tupu ya mwanamke, maana yake ndo ameoa sasa hivi. Wa huwa yurid, naye mwenyewe anataka an yabnia biha, kukutana na mkewe upya upya. Hawa watu wapi hawa?
Hawajaonana, hawajakutana, kila mtu ana shauku na mwenziwe. Walamma yabni biha, na bado hajakutana naye. Huyu naye pia huyu asinifuate. Wala ahadun, wala asinifuate yeyote. Bana buyutan, aliyejenga nyumba, walam yarfa suqufaha, bado hajanyanyua sakafu ya nyumba hizo. Pia huyu asinifuate, kwa sababu hatokuwa mkweli pale ataponifuata katika uwanja wa mapambano. Mtume huyu anaendelea kusema kama anavyotusimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaendelea kusema nini? Kwanza tupate mapumziko mafupi, kisha tuendelee tuone Mtume wa Mwenyezi Mungu nini anakataza kwenye eneo hili. Ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chetu baada ya mapumziko mafupi tuliyokushayachukua. Anaendelea kusema wala ahadun, wala asinifuate yeyote yule, ishtara ghanaman, aliyenunua mbuzi au kondoo, au khalifatin, au ngamia wenye mimba. Khalifatin, naqa wenye mimba, wa huwa yantadhiru auladaha, naye anangojea leo kesho wajifungua zae hao wapatikane watoto. Mtu aina hii sitaki anifuate. Ametoa indhar, ametoa maelekezo na onyo kabla hajatoka kwenda huko vitani, ili atakayeshiriki asije mtu akamlaumu yeye, kumbe hivyo bana, mimi ni siku ya ngapi leo nimeoa tu, si nyumba yangu hivi, ningekuwa nishamaliza mwenyewe, mbuzi wale kondoo washajifungua na hivi. Mtu aina hii asinifuate, kwa sababu uwepo wa vitu vya namna hii ambavyo nafsi yake imejitungika kwenye hivyo inaathiri ukweli wa kuliendea jambo. Na hii Allahu alam, si kwa hawa tu manabii waliotangulia, hata katika umma wetu huu kuna baadhi ya vitu vinaweza vikakwaza mtu asifanye kheri fulani, ingawaje ghairu mutawaqa, hapategemewi kuwa hivi, hapategemewi. Anaendelea kusema Mtume wa Mwenyezi Mungu baada ya kutaja makundi haya ya watu ni aina tatu, ametaka yasishiriki, yatamuharibia mambo. Ni mtu aliyeoa sasa hivi bado hajakaa na kimwana wake, hajakutana naye. Ni mtu aliyejenga, anataka upya upya, apate nyumba yake, ahamie, afanyeje, bado hajainua paa, ndio yumo katika mchakato, anaendelea, sijui yuko kozi ya ngapi. Na vile vile mtu aliyenunua mifugo, mbuzi, kondoo na au wanyama wengine ambao tayari wana mimba, yumo katika hatua ya kusubiri wazaliwe watoto. Huyu pia sina haja, asinifuate. Taib, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea kutusimulia juu ya huyo mtume miongoni mwa mitume kabla yake. Faghaza, basi haya sasa, baada ya kuwa ashatoa onyo, ashatoa mwongozo ni watu gani hataki washiriki kumfuata yeye katika vita. Sasa anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhadithia, faghaza, akaenda kupigana. Fadana min alqarya, akakurubia katika mji fulani, akiwa pale salat al-asri, sala al-asri ikawa tayari, kafika katika mji ule, au kariba min dhalik, au karibu ya huo mji kuweza kufika. Alifika Alifika na pakakurubia sala ya alasri. Fadana min alqarya, akakaribia mji. Wakati anakaribia salata alasri, sala alasri naye imeingia, au kariba min dhalika, au karibu min alasri, wakati hajafanya chochote. Faqala lishams, huyu mtume akasema kulisemeza jua, akasema kulisemeza jua. Akasemaje? Innaki maamuratun, hakika wewe jua umeamriwa na Allah subhanahu wa ta'ala uchomoze, ufikie zawali, uchwe na kadhalika. Umetumwa na Mola. Wa ana maamurun, na mimi ninayekuambia wewe umeamriwa bwana, na mimi nimeamriwa. Sasa kama hivyo ndivyo, tuheshimiane, tustahiane. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema, huyu mtu, yani huyu nabii, baada ya kutaja kuwa yeye, baada ya kuliambia jua, wewe umeamriwa na Allah usifanye mzunguko wako huo, na mimi nimeamriwa, akaliambia jua, Allahumma, e Mola wangu wa haki, ihbisha alaina, hilo jua hebu lizuie kwa maslahi yetu, kwa ajili yetu, tuzuilie lisizame ukaingia usiku kabla hatujafikia malengo yetu. Kwa kuwa hicho ni kiumbe cha Mungu, kwa kuwa ni kiumbe cha Allah, tukawa sisi tunaathiriwa na chochote katika hayo. Tunataka Allah jua lisizame, bado kuwe kuna hali ya kuona na kutambua kinachoendelea, lisizame. Allahumma hbisaha alaina, e Mwenyezi Mungu tuzuilie hilo jua lisizame. Basi aliyeombwa ndio mwenyewe, na wale watu wana safari ni kwa maelekezo ya yeye mwenyewe. Nini kitokea? Fahubisat, likazuiwa, hatta fataha Allahu alayhi, mpaka ikakamilika operation ile ya mapambano. Allah subhanahu wa ta'ala akamfungulia yule nabii min al-anbiya, akapata ushindi katika jambo lake hilo la mapambano. Fajamaa al-ghanaima, akakusanya zile ngawira, mali zilizotekwa zikakusanywa mahala pamoja. Sasa mali zikikusanywa pamoja, enzi zile za manabii kabla Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinakusanywa, basi Allah anajalia unashuka moto kutoka mbinguni, miali ya moto inakuja kwenye lundo la ile mifugo au wanyama wale, inawala. Ilikuwa ndio staili yake hiyo. Hakukuwa na kugawana ghanima, zinakusanywa pamoja, inashuka miali ya moto inaziteketeza. Hiyo ni kuashiria kwamba Allah ameridhia. Ukishuka moto ukaziteketeza zile, basi Allah ameridhia. Fajaat, yani ukaja moto. Fajaat, ukaja, yani annar, moto. Moto huu ni kadhia si ya kawaida, lakini kwa wakati ule ndivyo ilivyokuwa. Mali za mateka zile ni zinakusanya pamoja, Allah anaushusha moto kutoka juu mbinguni, unakuja pale, ukiziteketeza na kuziunguza, maana yake ni kwamba hiyo sadaka imekubaliwa. Ndio anasema fajaat, yani nar, ukaja moto, litaakulaha, ili ule ngawira zile ambazo wamepambana watu na walipaswa wote na ikhlasi na wakweli. Falam tat'amha, moto haukuzila, haukuziteketeza, ikiashiria kwamba humu katika kundi la hawa watu Mna watu wana walakin, ndio maana yake. Tayib, tunaendelea na kulifafanua hili jambo. Tumesema katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wakishapambana wakiteka vya kuteka, Allah ametoa mwongozo, amesema wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsa, jueni kwamba chochote katika vile mnavyoviteka ngawira, jueni kwamba katika mgao 1/5 apewe Allah tabaraka wa taala, itatumika itakatumika, na kuna ghanima nyingine hiyo anaingia hata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Litakulaha falam tat'amha, haikula. Faqal, akasema yule mtume wao, inna fikum ghululan, hakika kati yenu kuna waliofanya khiana katika jambo hili. Ndio maana baraka za uji wa moto zile hazikufanya kazi yake. Alghulul, khiana. Inna fikum ghululan, mna ghulul, mna uchana, yani mnafanya khiana, ilikuwa mna kitu ambacho kimeharibika, hakiko sawa. Ghulul ni khiana. Falyubayi'ni min kulli qabilatin rajulun. Hapa huyo mtume wa Mwenyezi Mungu akatoa amri, amri ambayo utekelezwaji wake utafanya abainike nani hayuko sawa, mpaka moto umekataa ile sadaka. Falyubayi'ni, aje hapa kutoa au kunipa ahadi ya utiifu, ni bai'a. Falyubayi'ni, na lije kunipa ahadi ya utiifu, min kulli qabilatin rajulun, aje katika kila kabila mtu mmoja kwa niaba ya wenziwe, aje hapa kunipa ahadi ya utiifu na unyenyekevu. Falyubayi'ni, aje kunipa bai'a, min kulli qabilatin, kutoka kila kabila moja, rajulun, mtu. Akaja mtu akampa mkono, falaziqat yadu rajulin biyadihi, ukateleza mkono wa yule mtu kwa huyu nabii wa Mungu, kia haushiki. Faqal, akasema yule mtume kumwambia yule mtu ambaye mkono wake umeteleza kushikana na mkono wa yule mtume, fikumul ghulul, katika nyinyi jamaa zako mna watu wenye khiana. Amefanya khiana mmoja katika watu wa kabila lako, au kama wawili watatu, lakini itakavyokuwa khiana imefanyika, ndio maana yanatokea haya. Falyubayi'ni min kulli qabilatin rajulun, anipe bai'a katika kila kabila mtu. Falaziqat yadu rajulin biyadihi, ukateleza mkono wa mtu kwa yule mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala fikumul ghulul, katika nyinyi mna khiana kubwa tu. Faltubayi'ni, basi haya nalinipe bai'a, qabilatuka, kabila lako wewe, wewe ambaye mkono wako umeteleza. Falaziqat yadu rajulaini, mkono ukawa unateleza, wa huyu umeteleza, wa huyu umeteleza, au thalathatin, au watu watatu, biyadihi, kwenye mkono wa nabii. Faqala fikumul ghulul, katika nyinyi mna watu wana khiana, si wa kweli katika jambo hili. Kwa hivyo ndio maana yakawa hayo. Fajau birasin mithli rasi baqara, wakawa na dude, wakaja na kama jichwa, mfano wa jichwa la ng'ombe, ni dude hivi kama jichwa la ng'ombe, lakini minadhahabi, la dhahabu.
Wakaja na sadaka dhahabu, fawadhaaha, kaiweka pale. Fajaat nnaru faakalataha, ule moto uliokataa kula sadaka za roho mbaya za ghil umefikia hatua ya kuwa haufai tena. Ulipoteleza mkono, faqala fikumul ghalul, nyinyi mna khiana mnavyoonyesha, katika nyinyi mna khiana. Lakini ilipokuja jichwa lile la dhahabu, faakalataha, moto ukalila, ikawa sasa imeonesha wazi wazi kwamba wale hawakuwa wa kweli. Na kwa jambo hilo, falam tahilla alghanaimu li ahadin qablana, ngawira hazikuwa halali kwa waliokuwa kabla yetu. Thumma ahalla Allahu lana alghanaima, Allah akatuhalalishia sisi umma Muhammad kula ngawira. Lamma raa dhafana, alipoona udhaifu wetu wa kinafsi, wa ajzana, na ushindwa wetu wa kuwafanyia kazi majambo, fa ahallaha lana, akatuhalalishia. Lakini watu wa yule nabii kabla, kama ilivyoonwa kwenye hadithi, walishindwa kuwa wakweli, ingawa alitoa ilani kabla asinifuate katika vita hii, ambaye kaoa sasa hivi anahamia mkewe, ambaye kajenga sasa hivi hajakaa kwenye banda lake, ambaye kanunua mifugo anahamia mifugo yake. Watu walijiingizwa kichwa kichwa, lakini ilitokea sadaka yao ikakataliwa. Ndugu mtazamaji, kuna maneno ya Imamu Nawawi ameyaleta hapa. Al-khalifatu, khalifatu linatamkwa bifathi alkhai lmujama wa kasri lami, maana yake nini? Ni ngamia wenye mimba. Ndugu mtazamaji, tukio hili limetumalizia na muda sambamba, wakati si rafiki tena kwetu. Tunakukaribisha tena na tena na tena katika Kishki TV kwa manufaa makubwa ya Uislamu wako na dini yako na maisha yako kwa jumla. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Umeona kipande cha nani hapa jamaa?
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.